Aliyekuwa mbunge George Batega alikuwa TANU. TANU na CCM ni kitu kimoja, hakuwa Chadema. Alipoingia Lukandamila alikuwa TANU na baadaye CCM, hakuwa Chadema. Alipoingia Kabanja alikuwa CCM, hakuwa Chadema. Alipoingia Kanali Dongwe alikuwa CCM, hakuwa Chadema. Alipoingia Kahena akaongoza miaka 15 alikuwa CCM, hakuwa Chadema. Mjiulize watu wa Kiziba, toka tumepata uhuru mpaka 2005, hali ya jimbo lenu, hali ya kata yenu, hali ya kijiji chenu ilikuwa namna gani? Hapo ndipo mnapoweza kufanya maamuzi na kusema kwamba jimbo letu lina mabadiliko au halina mabadiliko. Nitawaambia, nimeikuta hili jimbo wakati mnanichagua, kwa walionichagua na ambao hawakunichagua, kwa sababu baada ya uchaguzi waliochagua wasiochagua wote mbunge wao anakuwa ni huyo. Kwa hiyo walionichagua na ambao hawakunichagua mbunge nilikuwa ni mimi. Nilipoingia bungeni, jimbo letu nimelikuta lina kilomita za barabara za lami 0. Hakuna kilomita hata moja au hatua hata moja ndani ya jimbo la Kigoma Kaskazini iliyokuwa na lami, hata moja hakuna. Nimeingia nimekuta bajeti ya barabara katika jimbo la Kigoma Kaskazini lenye barabara mbili, inaanzia Mwandiga mpaka Kidahwe na inaanzia Mwandiga mpaka Mnanila Manyovu. Nimekuta bajeti ya barabara inatengewa shilingi milioni 800 tu, fedha kwa ajili ya matengenezo ya maeneo korofi.